Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotangulia kusema shehe, mimi sio shehe wala sio ustadhi, mimi ni katika wanafunzi wake, tena wanafunzi wa kawaida kama nyinyi mlivyokuwa, ambao kila siku hapa huwa akipiga makelele, njooni jamani, tuongeze maarifa ya dini yetu na maarifa ya kuyatawala mazingira. Ndio baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeanza na aya 5 zilizopo katika sura ya 96 Surati Al-Alaq, pale Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtuma malaika mtukufu Jibril alaihi salatu wasalam katika pango la Hira, kwa sababu kuna sababu mbili wafasiri na wataalamu wa Kiislamu wanasema sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutembea kila siku maili 10 kutoka mji wa Maka kwenda kwenye pango kujificha. Kulikuwa kuna sababu mbili, zinawezekana zikawa nyingi, lakini sababu ni mbili. Ya kwanza, kukimbia maasia yaliyokuwa yakifanyika katika mji wa Maka. Mnajua mji wa Maka ulikuwa na wenyewe umetamalaki dhulma, kamari, kila kitu, wababe. Kwa hiyo alikuwa anakimbia kuyaona yale maasia, nafsi yake ilikuwa au mwili wake na akili yake ilikuwa haipati furaha, amani. Kwa hiyo akawa anakimbia kwenda kule. La pili, alikuwa anataka apate fursa nzuri ya kwenda kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hizi aya 5 Jibril anamwambia Mtume neno la kwanza, ikra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliokuumba. Na maneno kila siku shekhe anasumbuka hapa, anasema jamani, naanzisha darasa hapa, msome. Njia za kusoma ziko nyingi sasa hizi, pia kuna mitandao, japo shekhe alikuwa ananipa uangalizi hapa, ananiambia mitandao bila msimamizi na yenyewe ni vurugu, kwa sababu kuna watu sasa hivi hawataki kusikia maneno ya mashehe, wao ndo wamekuwa mamufti au zaidi ya mamufti. Ukimwambia kitu anakimbilia kwenye mtandao. Kwa hiyo akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma kwa jina la Mola aliyokuumba. Tena amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Ikra wa rabbukal akram. Katika kusoma na katika kupatisha elimu lazima utapata rehma ya Mwenyezi Mungu. Allama al-insana min alaq, Amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Tena kuna aya nyingine katika hizi tano anasema allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo, mambo chungu mzima, elimu tofauti tofauti kwa kutumia kalamu. Sasa mimi nilosimama hapa sio shekhe, lakini na mimi nina utaalamu wangu mwingine wa sekula, lakini shekhe kwa kuongea naye akaniambia a, leo utabidi na wewe ukaongee kama shekhe, ndio maana kaniita shekhe. Sasa hebu angalieni kwa nini mimi nimekuja kusimama hapa. Mimi nina kawaida wakati nikiwa ninasali Ijumaa katika huu msikiti huwa siridhiki na kile ninachokisikia. Wakati mwingine nilichokielewa naenda kumwambia shekhe au naenda kumuuliza. Sasa shekhe ana hiari yake, haya maelezo uliyotoa ni sahihi, haya maelezo hapana, ngoja nikuongezee na aya au hadithi, ananiongezea. Ndio ile tumesema kwamba tusome, lakini tukimweka Mwenyezi Mungu mbele. Katika kumweka Mwenyezi Mungu mbele tutajifunza mambo chungu mzima. Sasa mimi kuja hapa ni urejeo au ni matokeo ya hutuba ya Ijumaa iliyopita. Sikumbuki anwani iliyokuwepo ya Ijumaa, lakini katika moja ya maneno aliyozungumza shekhe ambayo mimi nikaenda nikamfuata siku ile ile, alisema hivi: hizi shida na tabu zote wanadamu tunazozipata zinatokana na sisi wenyewe binadamu, lakini kusudio la Mwenyezi Mungu kwa binadamu ni kutupa mitihani. Kwa hiyo tukaenda tukajadili mambo mengi hapo, nikamwambia shekhe, sina hakika haya maneno yalivyokuwa mazito kama watu wako wameyaelewa. Mimi nimeona yani kitu nilichokizungumza ni kizito kikubwa, mpaka imebidi nije nipate ufafanuzi. Na kweli nilipoenda kwa shekhe, yale mambo kutokana na hii tunasema ni sentensi moja tu, shekhe azungumza kwa dakika 45. Kwa hiyo kila mmoja angechukua sentensi moja kama mimi, huenda tungepata hutuba kama hizi ambazo mimi nazifanya kwa miezi 6. Kila mtu akaja na kitu chake, sio lazima uwe shehe, kile ulichokipata unakizungumza. Kwa hiyo tukajengea hapo. Sasa hoja ni kwamba kumbe kuna shida na kuna mitihani. Mimi nikaanzia mbali kidogo kwa sisi wenyewe binadamu. Unajua si binadamu tunazaliwa, umezaliwa kutoka kwa mama yako ukiwa bado mchanga, au mnaitwa ng'ang'aa, yule ng'ang'aa unalia. Kuanzia siku ya kwanza binadamu anapozaliwa anaanza kupata mtihani, kwa sababu hata yale maziwa mtoto anaoyavuta kutoka kwa mama yake ni mtihani, lakini sio shida.
Ndio maana baadaye anahangaika, alikuwa hawezi kushika ziwa mpaka analishika. Lakini unapozungumzia shida utakuja kuangalia baadaye tafsiri ya shida ni nini, kwa sababu na mimi nimeingia huko kwenye mitandao, nimeingia kwenye kamusi, sijui dictionaries hivyo nimeangalia, ili tusiwe tunaongea kibubusa, tunatakiwa tuzungumze kielimu. Kwa hiyo hata mtoto mchanga anapozaliwa na mama yake anaanza kupewa mitihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyomwambia mwanadamu na kupeleka duniani ili uwe khalifa, maana yake ni kwamba ni agano, makubaliano baina ya binadamu na Mwenyezi Mungu kwamba kule mnaenda kufanya mtihani au mnaenda kuingiza kwenye mitihani. Zile nafsi zitakazoshinda mitihani ndio nafsi zitakazokuwa zimefaulu. Kwa hiyo jiulize, yule mtoto ambaye anaanza kunyonya alafu akashindwa kunyonya, atakuwa ameshindwa mtihani, ndio atakuwa amekufa. Kwa hiyo mtoto anaanza kuhangaika, lakini sio dhiki, I mean, sio shida. Sio shida, tuchukulie tu kwamba shida anazileta mwanadamu, ndio kama Sheikh alivyosema, lakini mitihani ni yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtoto anaanza kupata mitihani, lakini akitoka pale mtoto anaanza kutambaa. Akitaka kutambaa atajigonga, atapasuka. Sasa angesema kwamba hii ni shida, sio mtihani, ngoja niache, atasimama wewe, anakwenda. Na hii ndio silka ya binadamu kupambana. Lazima sisi tuwe ni wapambanaji katika kuliendea lile ambalo tulikubaliana na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtoto anatambaa, anatambaa, mwisho atakuwa anashika meza au kiti au kitanda, anaanguka chini, anaumia, lakini aache mpaka siku moja atakuja kutembea. Anakuja kwenda shule, anakuwa ni mwanafunzi wa kawaida wa primary, lakini anakuta hapana, primary elimu peke yake haitoshi, inabidi aende sekondari. Anakwenda sekondari, hapana, kuna A level. Anakwenda A level, kuna chuo kikuu, anajikuta kumbe chuo kikuu bado mimi natakiwa niwe nende nikasome master. Anamaliza kusoma master, anaambiwa bado hii elimu sio. Anaenda kusoma PhD, anaambiwa PhD bado wewe unatakiwa uwe professor. Anafika hata professor mwenyewe anakuta elimu ile ya professor bado, anarudi kwenye reference, anarudi kwa watu, anarudi kwenye vitu. Ndio maana maprofesa wanaandika maandiko. Anaweza akaona tu ili kapeti akaliona tu, sio kwamba limekaa kaa, watu wamelipanga ili. Kwa hiyo yeye anatakiwa kwenye hii elimu leo atengeneze kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Ndio pale wataalamu wanasema elimu albahari, elimu hii ni bahari, hamna mtu anaweza, kwa sababu elimu ni vitu vingi ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kuvimaliza. Sasa kwenye yale maneno ya shekhe ya kusema kwamba shida ni zetu sisi, kuna hoja watu huwa wanazijenga. Kuna watu ambao mimi nawaita ni watu dhaifu au wenye elimu dhaifu, wananasibisha umaskini wao. Shehe alishazungumza haya, wananasibisha umaskini wao na Mwenyezi Mungu. Wanasema sisi tayari ni maskini, au familia yetu sisi ni maskini, kwa hiyo tayari Mungu toka wakati ule mwanzo mpaka leo tayari Mwenyezi Mungu alishatufanyia hivyo, sisi tutakufa maskini. Uislamu unasema hapana. Au mtu unamkuta yeye ni mlevi. Shekhe hapa anasema jamani, mwezi wa Ramadhani umeacha ulevi, acha. Anasema hapana bwana, mimi zile mnaita nini sijui nini ule ulevi, zile ile flavor ile mnahitaji arosto, ile arosto, mimi bwana, hii arosto siwezi kuiacha. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu ndo alinipangia niwe mlevi, labda ndo nitaenda motoni moja kwa moja. Uislamu unasema hapana, kwa sababu mkumbuke hapa tunazungumzia shida na tunazungumzia mitihani. Kama mtihani umeletwa na Mwenyezi Mungu una majibu yake. Kama shida za binadamu, binadamu hatoi majibu sahihi. Lakini kuna watu wengine wanadhulumu wengine, wao wanasema sisi Mwenyezi Mungu ndio alivyotuumba hivi, lazima tudhulumu watu. Au wengine wanadhulumiwa na watu, au nakuta mamlaka za serikali zimetengeneza mifumo ambayo inadhulumu watu, au mifumo ya kimataifa inadhulumu mataifa mengine, au inadhulumu watu wengine. Tukasema hapana, hii ni mifumo Mwenyezi Mungu ndio alivyotupangia namna hii, kwa hiyo tuache iende. Ukirudi kwenye topic ya shekhe alizungumza very simple, in a simple language, lakini inataka tafakuri ili tufikie tuyazungumze haya tunayoyazungumza leo. Umeona sentensi moja ya shekhe, lakini leo tumepata topic ya kuzungumza. Hivi ni kweli haya tunayoyasema ndio hivi? Kwa hiyo kwenye mascholas au wataalamu wa Kiislamu wanakataa, wanasema usiseme mimi ni maskini, usiseme mimi ni mjinga, usiseme mimi ni mlevi, au ukasema mimi bwana sina dini ndio hivi nilivyo. Uislamu, mascholas wa Uislamu walishafanyia ile kazi wakakataa. Kwa nini? Lazima tuje na majibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shehe atakuja baadaye kutusahisha kama atapata nafasi. Katika kila mtihani aliyoutoa ni ahadi yake kwenye Qur'ani. Shekhe atatupa reference, mimi sio shekhe. Ni ahadi yake katika kila mtihani Mwenyezi Mungu aliuleta kwa binadamu hapa duniani, alishakuwa ameandaa majibu. Yaani majibu yanaanza ndio wewe unapewa mtihani. Kwa mfano wewe sasa hivi una shida ya shilingi 10,000 au una shida ya shilingi 300,000.
Mwenyezi Mungu alishamwandaa mwenye 300,000 kabla ya shida yako. Yesu utapata shida yako kesho kutwa. Mungu alishamwandaa huyu mtu miezi 6, miaka 10 nyuma wa kukupa wewe shilingi 10,000. Je, asingezaliwa wewe ungepata? Asingeitafuta wewe ungepata? Ndio sababu Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake anasema pia kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba, kwa sababu hao wataalamu wa tiba Mwenyezi Mungu alishawaanzisha kabla ya ugonjwa wako. Hiyo miti ya tiba Mwenyezi Mungu alishaiandaa kabla ya ugonjwa wako. Hii ndio staili ya Mwenyezi Mungu ambayo hiyo ndio inaitwa mitihani. Lakini tabu au shida zinazotokana na binadamu tutakuja kuziona. Sheikh alitupa mifano siku ile, siku ya hutuba ya Ijumaa, akatolea vita ya Palestina. Kwa hiyo wale wa Palestina ni Waislamu wenzetu. Tumeona mataifa ya Kiarabu hamna lolifanya, mataifa mengine ya Kiislamu hata sisi Waislamu hakuna lolote tulilofanya. Tunakula tu futari zetu, tunalala, tunaona, lakini watu wanaendelea kufa. Jana kwenye ripoti iliyotolewa jana, mimi narejea tu ya shekhe, kwa sababu shekhe kwenye huu msikiti pamoja na kutoa elimu, lakini amewafanya wakazi wa hapa kuwa updated. Anaingia kwenye mitandao, anasikiliza redio, alafu anakuja kuwapa ili muishi kisasa, muwe updated, muwe na habari za sasa. Katika ripoti ya jana wameonyesha watoto wana malnutrition. Yaani Israeli wakati anapambana na wale watu wasiokuwa na silaha, kile ni kijimbo tu kama cheka hivi. Kwa hiyo amewazuilia mipaka yote. Kwanza kazuia chakula, alafu kavunja mifumo ya maji, hawana maji, alafu kakata umeme, alafu zile hospitali kazipiga zote, kazipiga, alafu chakula kazuia, hakuna kuingia chakula. Wametoa ripoti watoto ngozi, yani wamebaki ngozi tu, alafu Umoja wa Mataifa upo. Urusi kule wanamlaumu kwamba anaua wa Ukraine, anaua wangapi? Wa Ukraine wenyewe wanavyouawa labda ni mara 18 au mara 30 au wanauawa Gaza. Na wao wanaua, lakini hao wa Gaza hawaui, wamekaa wanapigwa tu. Ndio shekhe akatolea mifano ile hotuba yake kwamba shida tunazileta sisi binadamu, lakini ingekuwa ni mtihani unatoka na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo una majibu. Kwa hiyo kama ile ya Israeli ni mtihani wa Mwenyezi Mungu, basi tutegemee kuna nusura, kuna majibu. Mimi ndo nilivyokuwa nimemuelewa shekhe namna hiyo. Kwa hiyo nikarudi mimi kuangalia, kuuliza swali, hivi shida ni nini na mtihani ni nini kwenye dictionary, kwenye mitandao au zile tunaita Wikipedia, Britannica zile za kwenye encyclopedia pia kuangalia ili nipate tu tafsiri rahisi ya neno shida na kupata tafsiri rahisi ya neno mtihani. Kwenye Wikipedia wakaniambia shida ni hali ya kukumbwa na tabu, hali ya kukumbwa na tabu. Lakini mtihani ni hali ambayo humsaidia mwalimu kuelewa uwezo wa mwanafunzi wake. Sijui tunaelewana? Ili kuweza kupata maneno ya shekhe. Mimi sizungumzi kingine chochote, yaani mimi narejea ile hutuba ya Ijumaa. Inawezekana wengine kila mtu alisikia akaelewa chake. Mimi nilishika tu hii sentensi ya shekhe kwamba shida ni hali ya kukumbwa na tabu na mateso na manunguniko, lakini mtihani unamsaidia mwalimu kuelewa uwezo wa mwanafunzi wake. Kwa hiyo sasa tujiulize swali huko, kusudio la Mwenyezi Mungu ni nini? Kutupa tabu hapa duniani au kututahini nafsi zake ili aone mwisho wa siku zipi zimefaulu na au zipi zimefanya vizuri na zipi zilizokuwa na kiburi zikashindwa. Nikarudi kuuliza mtahiniwa, manake ndio sisi sasa. Mtahiniwa ni nani? Mtahiniwa ni mtu ambaye anapimwa uwezo wake. Hiyo ni wametoa wenyewe Waingereza kwenye Britannica ya kwenye mtandao. Mtahiniwa ni mtu ambaye anapimwa uwezo wake. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Mwenyezi Mungu alituletea hapa mtihani, hakutuletea shida, kwa sababu ukimtafuta huyo shida binadamu wala hatakuwa amerelate na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kipindi kile mimi namuuliza shehe, tulinong'ona, na ni vizuri wakati mwingine nikiwapeni yale manong'ono na shehe, huenda mkaelewa. Nikamwambia shehe, nimekubaliana mimi na hutuba yako na huu mstari kwa 100% au zaidi. Akaniuliza kwa nini unasema namna hiyo? Nikamwambia shekhe, nakumbuka mimi nilivyokuwa shule, mwalimu wangu alinifundisha akaniambia hivi, kuna jamaa mmoja yeye ndo aligundua hela. Hizi hela ni karatasi tu, wala mtu asikudanganyeni. Yaani hela wewe unavyoiona noti ya shilingi 10,000 dola ile ni karatasi, au sijui nyewe mnaiona nini.
Ile ni karatasi, isipokuwa dola ndani na mchanganyiko wa pamba, tofauti na hizi hela zetu. Katika utengenezaji wa dola wanaweka pamoja na material mengine, plastiki kidogo, karatasi, lakini ina sehemu kubwa ya pamba. Sisi hela yetu ina karatasi nyingi zaidi na huenda pamba haina, lakini ina plastiki kidogo, lakini bado tu ni kitu ambacho kisichokuwa na value. Pamba inayoingia kwenye noti ya shilingi 10,000 na shati yako wewe unayovaa, ipi yenye thamani? Lakini unaambiwa hii ni 10,000, zikiwa mbili 20,000. Sasa wenzetu walikuwa wajanja. Kwa nini? Taelezea hili. Namwambia shekhe, mwaka 1460, ngoja nisome kwa sababu watu watachukua ya maneno watasoma. Kuna tamko moja la David Livingstone. Huyu David Livingstone alikuwa wanamuita explorer. Wenzetu toka miaka hiyo wana watu ambao wanajitolea kwa ajili ya nchi zao na kujitoa kwa ajili ya watu wao. Uislamu zamani ulikuwa una watu wanaojitoa kwa ajili ya mataifa, ya taifa lao la Kiislamu na dini yao. Lakini baadaye kama nitapata nafasi hapa ya kuzungumza, tutaona ni kwa namna gani hao watu waliondolewa katika sura ya dunia. Kwa hiyo Waingereza na mataifa mengine kwenye karne ya 15, kwa sababu nje ya karne miaka 1460 nyuma huko wazungu walikuwa hawajafika Afrika. Wazungu wameanza kufika Afrika baada ya Wareno kuzunguka bara la Afrika au kudiscover, wenyewe wanasema kugundua bara la Afrika, kwa sababu wao mwisho wao ulikuwa juu pale ya Egypt, pale kulikuwa kunaitwa Mediterranean, ndio walizungu waligombana sana pale. Hata Ottoman Empire ambaye aliwatawala wazungu zaidi ya miaka 600 au na zaidi, yeye alichokifanya ni kucontrol ile Mediterranean Sea. Kwa hiyo akaitawala kuanzia Spain au Uingereza na nchi zote za Ulaya kwa miaka yote ile. Sema inaweza ikawa ni faida au ni hasara ya Ottoman Empire. Ottoman Empire kwa sababu wao walikuwa ni Waislamu, pamoja na kutawala mataifa yale ya Kikristo, hawakuharibu mila, desturi na dini zao. Yaani waliwatawala, lakini waliacha nyumba zao za ibada, waliacha desturi zao za kuabudu, kwa sababu ndio maelekezo ya Uislamu. Wala taknatu min rahmatillah, sisi hatulazimishani, yani hatukati tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, na hakuna kulazimishana katika kuingia katika dini. Kwa hiyo wao walifuata hiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hata ukiwatawala watu, lakini pia usivunje taratibu zao na desturi zao. Kwa hiyo Ottoman Empire aliwatawala kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo kila siku walikuwa wanajiona, na wao wenyewe waliridhia kutawaliwa, kwa sababu zile tawala zao zilikuwa zinawadhulumu. Wakaona ni heri tutawaliwe na mtu mwingine, tumpe dhahabu au tumpe pesa au fidia, atutawale na atuongoze kuliko. Kwa hiyo mataifa yote ya Ulaya yakatawaliwa na Ottoman Empire, lakini Ottoman Empire alitawala ile Mediterranean Sea. Ndio maana utakuta Algeria alitawala, alikuwa na mwakilishi. Egypt, Afrika alitawala, sehemu zingine zote huku mpaka karibia na Ethiopia, zote hizi Ottoman Empire zilikuwa ni Ottoman Empire nani kingdom, alizitawala pamoja na nchi za Ulaya, yeye alitawala. Kwa hiyo baada ya kufika karne ya 15 Ottoman Empire kudondoka sasa, kwa sababu walidondosha zile nchi, zilianza kuomba, yani nchi za Ulaya zilijikusanya zikaanza kuomba uhuru wao kutoka kwa Ottoman Empire, lakini pia walijikusanya wakapambana na utawala wa Ottoman Empire. Mtasoma, mtarejea kwenye mitandao, mtasoma kitu kinaitwa Crusade War. Walijikusanya kupitia imani yao, wakakusanyana pia, na bahati nzuri kulikuwa na teknolojia imekuwa, Ottoman Empire akarudi nyuma, japo sehemu za Ugiriki na Cyprus pale kulikuwa na matatizo, bado Ottoman Empire mpaka leo, yani Waturuki bado wanaendelea kuishikilia. Sijui kama mkigugu huko mtakuja mtaona. Sasa Livingstone katika andiko lake linaitwa The Myth of African Poverty and Disease. Livingstone, David Livingstone anakuambia The Myth of African Poverty and Disease. Hili ni andiko ambalo analiandaa baada ya kutembea, kwa sababu Livingstone ametembea Tanzania, Zambia, Malawi ya leo, unaizungumzia Congo, unaizungumzia kuna sehemu fulani ya pati ya Rwanda na Burundi, unazungumzia Angola, unazungumzia Msumbiji, unazungumzia ile Zimbabwe ambayo ilikuwa ni Rhodesia na yenyewe, unaizungumzia South Africa. Huyu jamaa ametembea taratibu kwa miguu yake akichukua taarifa muhimu kwenda kupeleka kwa wafalme wa Uingereza kuhusiana na bara la Afrika.
Sasa sikiliza andiko lake, ndio turudi sasa kwenye maneno ya shekhe. Haya ndio maneno ambayo mimi nilinong'ona na shekhe pembeni. Anasema hivi katika pre-African, anasema ile pre-colonial African era, katika kile kipindi ambacho kabla ya Waafrika hawajaingiliwa na utawala, Africa continent and its people was in harmony, walikuwa kama wako peponi, with environment, na yale mazingira yao, and could full, anasema could feed itself. Afrika ilijilisha yenyewe, did not suffering from any kind of disease. Katika andiko hilo la David Livingstone anamwandikia mfalme wa Uingereza kwamba mimi nimefika hapa 1460 labda Tanzania au wapi, nimewakuta Waafrika kwenye mitaa yao, kwanza hakuna maskini, lakini hawana dhiki ya njaa, wanajilisha, wanajitosheleza, lakini hakuna tena. Hapa nimesahau kusoma neno moja, anasema suffer from any more disease than any other region. Anasema hivi kwamba pia hawana magonjwa ukilinganisha na sehemu nyingine yoyote duniani. Mwaka 1400 na kitu, huyo David Livingstone anaandika, anapeleka kwa mtawala wa Uingereza. Unajua Waingereza walichokisema? Wakasema hawa watu wa namna hii hatuwezi kuwatawala, hawatawaliki. Hivyo naomba nikuulize, umeshibe, huumwi, huna dhiki, mazingira yako safi na mazuri, una wanyama, una kuku, una ng'ombe, hivi utatawalika? Utamsikiliza mtu? Tunarejea kwa maneno ya shekhe, dhiki zinatokana na sisi, tunazitafuta sisi wenyewe, lakini mitihani inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hii laini moja tu nimeshika, nazungumza na nyinyi hapa. Kwa hiyo tunajifunza kitu gani kabla sijaendelea mbele? Tunajifunza kwamba tuwe wasikivu. Ndio maana ukiangalia katika maandiko wanasema baada ya Ijumaa ile wanasema kuna maneno huwa yanasemwa, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idha hatibu idha anasema anaposimama hatibu katika membari, thumma hatwaba, na akawa akihutubu, fala yatakallamana ahadu minkum, asizungumze yoyote kati yetu, atakayezungumza atakuwa amefanya upuuzi. Basi sikilizeni, sikilizeni, lakini mwisho katika neno la mwisho zingatieni, fanyeni mazingatio, laalakum tattaqun, ili mpate kurehemewa au zile rehma za Mwenyezi Mungu. Ndio mfano mimi nimewapa sentensi moja ya shekhe, leo tunaijadili na tunaweza tukaijadili hata mwezi mzima na tusimalize. Kwa hiyo anasema alivyofika hapa Afrika hakukuta watu wa namna hiyo, wamekaa kwenye vikao vyao, maseneta wale wanakaa wanajadiliana wenyewe, Waingereza wanaitana malord, wale malord wanasema haitawaliki. Sasa tufanyeje ili tuweze kuwatawala? Ndio sababu unakuta kuna kitu kinaitwa resistance. Wale vijana waliosoma kwenye shule wanakuta kuna vitu kinaitwa African resistance. Wazee wetu waliresist, wakagoma, wakapambana na ukoloni, wakapambana na wakoloni. Kwa sababu gani? Walikuwa na uwezo, walikuwa na nguvu. Hakuna mtu aliyewahi kuwafyeka katika Afrika wazungu kama Mkwawa na Chief Zulu wa South Africa. Hao waliwafyeka mno wazungu, kwa sababu Mkwawa alimuua mpaka kamanda mkuu wa majeshi ya Ujerumani. Yaani mkuu wa majeshi ya Ujerumani kipindi hicho aliuawa na Mkwawa na majeshi ya Mkwawa. Kwa sababu gani? Mkwawa kipindi kile, mgeni yoyote akifika hapa bandari ya Dar es Salaam, kipindi hicho ilikuwa Bagamoyo, ukitua ndani ya dakika 30 Mkwawa anapata taarifa, rejeeni katika marejeo ya Mkwawa. Kwa nini? Kwanza Mkwawa alikuwa na mahusiano mazuri na watu wa pwani na sehemu kidogo za bara kama vile Tabora na sehemu nyingine, walikuwa kuna heshima nayo wanapeana, hawapambani. Ndio maana Mkwawa alioa mpaka Wanyamwezi, kwa hawapambani. Lakini Mkwawa aliweka watu wake, na wale watu walikuwa wanatumia miguu, wanakimbia. Anaweza akatoka Bagamoyo mpaka labda unaniambia karibia na Morogoro Chalinze, mtu katumia dakika 20, anapumzika, anapokea mwingine, kuna taarifa hii. Kwa hiyo ndani ya saa moja Mkwawa tayari anajua Wajerumani hapo wamekuja na silaha gani na wanapita sehemu gani. Huu ndio Uislamu. Na Mkwawa nadhani mnaona mavazi ya watu wa Iringa Wahehe, ile ni vazi la Maka. Babu yake Mkwawa alivyoenda kuhiji Maka miaka hiyo, hatuzungumzie hata wazungu wajulikane watakuja lini, walienda kwa miguu kwenda kuhiji, akaona watu wa Maka wakivaa ile mihrab, zile vazi la yeye, ndio akabadilisha Akasema sisi hili vazi ndio litakuwa mila na desturi yetu, lile ndio litakuwa vazi la mila na desturi ya watu wa Kalenga, kipindi hicho makao makuu yakiwa yanaitwa Kalenga. Kwa hiyo watu wakakaa sasa, hawa watu hawatawaliki, lakini sisi kule Afrika tumegundua mali kuanzia misitu, wanyama, dhahabu, almasi, kila kitu kipo kule Afrika. Lakini na watu wake pia wanaonekana pia ni rahisi, sisi tunaweza tukawashinda kutokana na uwezo wa silaha zetu na elimu yetu. Sasa tunarudi kunong'ona na shehe, ndio namwambia mimi shehe, unakwambia unajua ulichokifanya cha kwanza? Ndio maana mimi ulivyozungumza ile nikakumbuka wakati nikiwa shule. Cha kwanza wazungu walichokifanya ni introduction of money economy. Yaani kuwanyang'anya sasa uchumi wa Afrika ule ambao walikuwa wanaufanya zamani, kuleta uchumi wa pesa, wa makaratasi, yani uchumi wa kiini macho, uchumi wa kilaghai, au tunaweza tukazungumzia uchumi wa kitapeli. Si mtu ana wewe una mbuzi, una ng'ombe, mimi nakuja na hela. Nakwambia bwana, hii hela hii ni shilingi 50,000. Mimi naomba mahindi yako au naomba ng'ombe wako, wewe unatoa ng'ombe, mimi nakupa hela. Kwa hiyo mwisho wa siku kama walianza mtu wa kwanza namna hii, baada ya miezi kadhaa wale watu wenye hela ndio watacontrol ule uchumi. Na hichi ndicho walichokifanya. Sasa sikiliza, hawa walioanzisha hela, mtu wa kwanza kuanzisha hela hakuwa msomi, hakuwa mcha Mungu, ni wale watu ambao tunaita mabandit, watukutu, watu wachafu ndio waliogundua pesa. Na huyu jamaa aliogundua pesa ndani ya miezi mitatu alikuwa bilionea. Akagundua pesa pale, watu wakakubali. Kweli tunapata tabu mpaka sijui uende dhahabu, sijui na kipande cha dhahabu, huu mtindo ulioleta wewe mzuri eh. Akawaambia watawala wakakubali. Sasa kwa sababu ndo alikuwa anajua hela, ndani ya miezi mitatu akawa bilionea. Lakini wataalamu wanakwambia baada ya mwaka mmoja yule jamaa alifia jela kwa madeni zaidi ya bilioni 800, kwa sababu yeye aligundua hela, lakini wako wataalamu wanaojua kucheza na hela. Hata zile hela zake kila siku akiweka anakuta kaliwa yeye, akiweka kaliwa yeye. Kwa hiyo sisi tunapata shida, hatuko kwenye mitihani, tunapata shida kwa sababu tumekubali uchumi ambao Mwenyezi Mungu aliwaridhia binadamu tuubadilishe, tuulete kwenye makaratasi, au tutengeneze uchumi ambao ni wa kitapeli, wa kijanja kijanja. Na ndio hicho hicho wanachokifanya wazungu kuendelea kuzitawala nchi za Kiafrika. Dhahabu tunayo, almasi tunayo, uranium tunayo, lakini kwa sababu sisi tuna hela na wao wana hela yao, wakiona sisi tumeingiza sokoni, kwenye soko la dunia hela nyingi, wao wanaishusha hela yetu. Kwa hiyo wanakomba mali yetu, wao hela yao inakuwa juu. Kwa hiyo wananunua vitu vyetu vyote, sisi tunabaki mikono mitupu. Alafu wanatuletea kama mashine, ka trekta, ka nini, sijui ka nini. Kwa sababu gani? Tulikubali. Kwa hiyo hawa jamaa walianzisha kitu kinaitwa money economy. Tunajaribu tu kuzinduana kwenye vitu vingi. Tumeanza kwenye hii sentence ili tuje tugundue kwamba hii shida ambayo sisi tunaoipata hapa duniani tunaipata kutokana na sisi wenyewe. Kwa hiyo masikini wote unaowaona hawatokani na Mwenyezi Mungu wala hawatokani na dini ya Mwenyezi Mungu. Na pia uangalie hawa wanaochezesha hela, unaweza pia ukakaa pembeni ukaangalia, da, ndugu zangu Waislamu, mbona ndio maskini wenye matatizo, wana dhiki, wana nini, lakini sio wao wanao control hizo karatasi. Sasa kama sio wewe unayechapisha na kucontrol hizo karatasi, unategemea utakuwa na hali nzuri? Najaribu kuwapa majibu ambayo yalifichika, majibu ambayo ni ngumu kuyapata, lakini shekhe hapa anaongea elimu, anaongea dude kubwa kubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa sisi wengine tu digest, tuishushe, tuiweke iwe taratibu taratibu. Kwa hiyo wakaanzisha money economy. Kwa hiyo walivyoileta kwenye tawala zetu za Kiafrika, bahati nzuri wazungu walishinda vita, wakafanikiwa kufanya kitu hicho hicho hata kwa Waarabu na sehemu nyingine. Kwa hiyo money economy ikatawala. Walivyotawala wakaanzisha Benki ya Dunia, wakaanzisha IMF, wakaanzisha sijui nini, zile organ zote za kucontrol na kutoa value za pesa. Matokeo yake wao ndo wanatawala, lakini hawana kitu, ni matapeli. Kwa hiyo kama tumekubali kuendelea na uchumi wa huu ambao Mwenyezi Mungu hajauridhia, mashehe ndio watakaosema mimi sijui. Je, hii dhiki itakuwepo au isiwepo? Lakini kama tutakubali huu ni mtihani, basi mtihani Mwenyezi Mungu atatupa majibu yake na tutauondoa. Kingine, kama unasoma vizuri katika ile andiko aliloliandika David Livingstone, lakini sisi tulikutwa tuna elimu zetu, tulikuwa tuna utaratibu wetu wa kuwatayarisha vijana ili vijana waweze kujitegemea. Na zamani Kijana akibalehe, kwa sababu balehe labda ni miaka 15, 16. Katika mafundisho ya zamani kijana tayari huyu ameshakuwa mtu mzima, anaweza akajitegemea, lakini anakuwa tu chini ya uangalizi. Wazee hapo wataniambia, anakuwa chini ya uangalizi kwa sababu wewe ile eneo linakuwa la mzee wako. Kwa hiyo wanaenda wanakukatia, umebalehe, wanakukatia ka eneo labda eka 2, wanakuambia utalima hapo. Sasa wanaangalia jitihada zako, wakiangalia jitihada zako cha cha cha, huyu kijana kweli kashaweza kujenga nyumba yake mwenyewe, kwa sababu nyumba unajijengea mwenyewe, miti ipo unakata nini, wamejenga, umelima vizuri, wanasema huyu anafaa kuoa. Miaka 17 wanakutafutia binti ana miaka 14 au 13 ambaye na tayari naye amevunja ungo. Kuna zinaa hapo? Wewe ushasikia mtoto wa miaka 13 au 12 yuko kwao na ndo kavunja ungo anafanya zinaa? Sasa angalia, wametubadilishia education system ambayo inawaandaa vijana ili waweze kujitegemea. Tuangalie mfumo wa elimu kwa ufupi. Ndio maana Mwenyezi Mungu ambariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, angalau kwa kuliona kwamba mfumo wetu wa elimu una shida. Sasa mimi ngoja nikuambie kitu kimoja, wote tuhesabu hapa pamoja. Kabla hajasema mtoto aanze shule na miaka darasa la kwanza na miaka 6, tena inatakiwa aanze na miaka 5 darasa la kwanza. Nasari ni mtoto kuandaliwa kushika kalamu. Kwa hiyo anatakiwa miaka 2 mpaka miaka 4 au 3. Darasa la kwanza anaweza kaanza miaka 4 au 5 ili wapunguze elimu ya primary na kwenda juu, watoto wawahi kujitegemea. Huu ni ujanja wa wazungu. Tuchelewe kuingia kwenye mfumo wa uzalishaji. Tukichelewa kuingia kwenye mfumo wa uzalishaji, sisi tunabaki kuendelea kuwa maskini. Sasa angalia wazee wetu, miaka 17 kashaanza production, atakuwa maskini huyo. Ndio maana walipokuja wazungu wakakuta tayari sisi tuna chakula cha kutosha. Tayari wewe mtoto wa miaka 17 umeshampa majukumu ya kuwa na mke, anakuwa na commitment, uwajibikaji anafanya, tija inaonekana. Lakini sisi mfumo wetu miaka 7 anaanza darasa la kwanza. Katika darasa la 7 hapa majibu yanatokaga mwezi wa 12 Januari yanaanza. Kwa hiyo iko sawa hiyo. Miaka 4 sekondari. Miaka mingapi amekuwa hapo? Ana miaka mingapi? Ana miaka 14 ya kumaliza darasa la 7, ukijumlisha naye 4, 18. Yuko form 4. Wengine wanachelewa chelewa na 20, tutakuwa tunaongeza 2, tuseme 20. Anaenda sekondari form 6. Miaka 2. Inakuwa miaka mingapi? 22. Kama ataamua kupita kwenye njia ya kuingia college, siku hizi wanaingia kuingia diploma au certificate miaka 3, miaka 23. Amemaliza form 6, wewe amemaliza college miaka 23. Anaingia chuo kikuu. Kama ni kozi za kawaida nyingi ni miaka 3, miaka 26. Hana production kwenye nchi huyo. Anamnyonya mzee wake, anamnyonya baba na mama miaka 10 zaidi kuliko ile wazee wetu na wazazi wetu walivyokuwa wakifanya. Ndio maana wanasema siku hizi ziki zimeongezeka. Tumebadilisha system ya production, tumebadilisha utaratibu wetu ambao Mwenyezi Mungu alioturidhia. Ana miaka 26 ndio tumekubaliana anamaliza nini? Chuo kikuu. Haya, anarudi nyumbani ana degree yake moja, anatafuta kazi miaka 4. Inakuwa miaka mingapi? 27. Amefanikiwa kupata kazi kama jamaa yangu hapa amejiajiri miaka 27. Lakini ukiwa na miaka 27 umejiajiri au umeajiriwa, huwezi ukaoa. Unahitaji miaka mingine ya kujijenga, angalau 4 5, fanya 6. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi kijana anaanza kuingia sasa kwenye malezi na nini, anaingia ameoa, ana miaka 35. Binti weka kwa uchache kwa chini, ana miaka 30 au 31. Wakati zamani alikuwa anaolewa na miaka 13. Jamii itaacha kuwa na mabalaa, nchi itaacha kuwa na balaa, kwa sababu vijana wengi wameshindwa kuzalisha katika wakati sahihi. Kwa hiyo wewe mpaka unaanza miaka 35 umezaa. Ndio maana hata siku hizi unamkuta kijana mtu ana miaka 40 ana act au anavotembea anajihisi kama ni kijana wa miaka 12, kwa sababu hiyo fursa huko hakuipata ya kuenjoy na maisha. Haitakiwa maisha enjoy kwa miaka 17 anadunda nini. Sasa zee zima la miaka 40 ambalo ndio limepata kazi ndio nalikuta liko na vibukta bichi nini. Kipindi cha zamani miaka 40 alishamaliza kuwa na watoto 6 au 10 na ana wajukuu, anaitwa babu. Wewe unaitwa babu, utaanza kurukaruka barabarani. Totally tumebadilisha system yetu. Nenda Uingereza, nenda Marekani, kijana wa miaka 17 unamkuta ameanza kazi. Mbona wale wana education system tofauti? Sisi huku tuna education system tofauti. Turejee kwenye tamko la shekhe, dhiki, shida tunazitaka sisi wenyewe, lakini kama ni mitihani, mitihani inatoka kwa Mwenyezi Mungu na ina majibu yake. Kwa sababu tusio tunaongea tu hivi hivi, tumeona education system eh. Sasa tunarudi kwenye political.
Hii kidogo itabidi niongee kwa nidhamu, kwa sababu nagusa sasa sehemu ambayo wenye nchi yenyewe hapo. Tunaishi kwenye political system. Political system hizi ambazo sasa hivi sisi tunazifanya sisi, mababu zetu wa Kiafrika, hata tusiende huko kwenye Uislamu, mababu zetu tu wa Kiafrika, kina Mkwawa, kina Mangungo, kina Chief Mangungo, kina Bushiri, kina Milambo, wengi wengi ambao walikuwepo hapa tu Tanzania tunazungumzia, walikuwa wana system yao ya governance ya kupata viongozi. Lakini viongozi, system tuliotengenezewa na sasa hivi na wazungu ni system ambayo inawafavor wazungu. Tumeangalia juzi Afrika Magharibi, nchi ya Niger, Mali na nchi nyingine nimesahau sio nchi gani. Zile nchi zilipinduliwa hivi karibuni na wanajeshi, na system ya dunia inakataza zile tunaita coup d'etats, military coup, mapinduzi ya kijeshi, kwa sababu nyinyi wanajeshi sio kazi yenu kuja kuongoza nchi. Na ni kweli hiyo ni system ambayo imekubalika, ndio system ya kidunia. Kwa hiyo walipofanya vile wale watu wa Afrika Magharibi, dunia nzima, na hasa shirikizo lao lile shirikisho lao la ECOWAS. Bahati nzuri, tofauti na Afrika Mashariki, watu Afrika Magharibi wana jeshi linaitwa ECOMOG. Yaani zile nchi za Afrika Magharibi walishaunda na jeshi kwa sababu ya kuzuia maana, ukipindua tu wanaingia na ile ECOMOG yao ina silaha ikiongozwa na Nigeria, kwa sababu Nigeria ndio one of the powerful country. Inawezekana ikawa kwa sababu ndio ina uchumi wa kwanza Afrika, lakini ndio inawezekana ikawa na jeshi kubwa na jeshi lenye nguvu zaidi Afrika. Kwa hiyo wakiongozwa na Nigeria, ukileta tu fyoko wanaingia, wanakudhibiti, wanamrudisha yule rais aliyokuwepo. Sasa ukichukua huyu kiongozi wa Mali, nimemsahau jina lake, yeye alishiriki katika kumweka rais yule wa kiraia aliyokuwepo madarakani, kwa sababu yule rais aliyopita alikuwa mbadhilifu, akashiriki. Aliposhiriki akarudi zake kambini, akaendelea na maisha yake kama kawaida. Lakini akawa akiona yule jamaa anavyoendelea na akiangalia watu wanavyoendelea, sasa mbona tulivyokuwa alivyokuwa akiniambia mimi mle kambini, anachokifanya ni tofauti, ndio akarudi akampindua. Sasa unajua kilichotokea katika miezi 4 iliyopita, ambayo Mali inaitwa nchi gani ile nyingine, jamani mnisaidie, ni kuna Mali na nini, na sisahau zile nchi ambazo zina nani hapo, Niger na Burkina Faso. Yes, na Burkina Faso, yule wa Niger walivyopindua tu, wa kwanza wakamshutumu mzungu Mfaransa, kwa sababu zile ni Afrocon, zile ni nchi ambazo zimetawaliwa na Mfaransa, na Mfaransa ana system inaitwa assimilation policy, wao wakiita assimilado. Ku assimilate ni kumfanya mtu ajihisi na yeye ni sehemu ya mtu mwingine, kwamba wewe ukiwa ulitawaliwa na Mfaransa, wewe automatic ni Mfaransa. Ndio maana unaona hata wenzetu wa Kongo wa nani, unasema mbona wanacheza sana Ufaransa, mbona Ufaransa na weusi wengi? Kwa sababu wao walikubali vile, lakini hilo ni ujanja, wizi, utapeli, uhuni. Kwa hiyo walivyotupindua wao wakasema sisi kuanzia leo jeshi la Ufaransa lililoko humu tunaomba liondoke, toka. Wale Wafaransa haraka sana wakarudi kuongea na ECOMOG au na ECOWAS wale pale. Umeona wale wenzenu wanawakiuka, si tushirikiane tuwaondoe wale. Wameondoa nani? Wale jamaa, kwa sababu walikuwa watatu, nchi tatu, wakaungana wakasema sisi tuko watatu, kama mnataka vita ya dunia izuke hapa, yoyote atakayeguswa hapa, sisi wote watatu tunakuwa kitu kimoja. Wakarudi nyuma. Kwa hiyo wakaliondoa jeshi la Ufaransa kwenye nchi zao na wakavunja mahusiano na Ufaransa. Juzi nilivyokuwa nikisoma ndio nimekuja kugundua baada ya kukuta kwamba Niger katika nchi 200 na kitu duniani ilikuwa ni nchi karibia ya 197 kwa umaskini. Sasa hivi hapo ukifungua kwenye mitandao yenu imo katika nchi 5 bora ambazo zinakuwa zaidi kiuchumi. Walikuta Mfaransa migodi yote hasa ya uranium anaimiliki yeye, na wamecheza mchezo hata bei wanaishusha, na kuna mafungamano yale mafungamano ya kimataifa. Ndio maana nisema hata uchumi, staili za leadership za nini ambazo wametuletea wazungu ni za kutunyonya sisi. Viongozi wetu mtawalaumu sana hawa viongozi. Viongozi wa Afrika wanafanya kazi kubwa mno. Lao hawa viongozi wetu wangehamia Ulaya wakafanya kazi Ulaya, wazungu wote wangekuwa wanalala, hawana kazi yoyote ya kufanya kwa sababu hawana maajabu. Hawa viongozi wa huku ndio wanaoteseka, kwa sababu vikwazo wanavyokutana navyo kutoka kwa wazungu au kwenye mifumo iliyowekwa ni vikwazo vigumu, mifumo migumu mno. Kwa hiyo leo hii tunaizungumzia Niger, Mali na mwenzake wakienda hivi ndani ya miaka 5, kama wataenda hivi, Kwa sababu wao ndio wazalishaji wakubwa wa uranium saizi. Unazungumzia baada ya miaka 5 katika Afrika itakuwa labda ni nchi ya 5 au ya 6. Wakati huo ilikuwa 190 na kitu, 200 karibia huko. Kwa hiyo ukiangalia hata political system, hata mifumo, tuliacha ile mifumo yetu. Achana na mifumo hii ya huko ya Kiislamu, hata mifumo yetu ya kimila. Kwa hiyo kitendo kinachofanywa sasa hivi Tanzania, mitaala imeshabadilika. Umeona mama anavyohangaika, anasema anataka mtoto, kwa sababu kwanza elimu ya msingi sasa hizi ni form 4. Mtoto akitoka form 4 anaweza akaanzisha hata utengenezaji wa sabuni, lakini huyu mtoto anaweza hata akalima mahindi, lakini mahindi ya kisasa akiwa na kanusu eka nyumbani kwao akaweza kuingiza kitu. Lakini mama kingine anachojitahidi anaangalia kwamba hata apunguze muda huu, badala ya kutukua na magraduate wa miaka 35 miaka 40, kwa sababu umri wenyewe wakufa miaka 60. Kwani wazungu wajinga? Wanaangalia ukishakuwa na miaka 37 utaenjoy kitu gani? Baada ya miaka 20 tu ushakwisha kiuno hiki hapa. Baada ya hapo unaendelea kufa. Bado magonjwa, kwa sababu tunaambiwa Livingstone alikuta kule magonjwa. Sasa namalizia hapa kwa sababu naogopa muda wenu, kwa sababu tunarudi. Livingstone katika ripoti aliyopeleka kule alisema Waafrika hata magonjwa hamna. Sikuwakuta Waafrika hata wakiumwa magonjwa yoyote, kwa sababu dawa walizokuwa nazo zilikuwa zinaweza kuwatosheleza. Sasa tujiulize sasa hivi kansa inatoka wapi? Mafua yanatoka wapi? Malaria, kwani hao wazee wetu mbona walikuwa, sisi tulivyowakuta walikuwa hawana malaria? Sasa hivi tunaambiwa kuna figo, ugonjwa wa figo. Acha figo, kuna gonjwa lingine hapa nimelisema, magonjwa chungu mzima, sijui ukimwi, sijui nini. Haya yote ni shida. Tunarejea kwa maneno ya shekhe, shida tunazitaka sisi. Kwa sababu kama Mwenyezi Mungu alileta dawa, kama Mwenyezi Mungu aliandaa watu na maarifa yao, haiwezekani sisi tukaishi kwenye haya. Namalizia shekhe kwa kusema hivi, ili kushikilia ile kwamba Mwenyezi Mungu anatoa suluhisho kabla ya matatizo, ndio mtihani. Turejee yale maneno yangu ya mwanzo nilikuwa nasema hivi, wewe unasema bwana mimi sifanyi ibada, mimi ndio Mwenyezi Mungu aliniumba hivi hivi mlevi. Sasa wale wasomi wa Kiislamu wanasema hivi, ukisema hivyo utaingia motoni, tena chini ya kina cha moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alishatengeneza majibu kabla yako. Kwa nini? Alikupa akili wewe. Akili Mwenyezi Mungu amekupa ya utambuzi, ya kujua jibu ili zuri ili baya, kwa sababu Mungu alishakutengenezea solution kabla hayo matatizo yako ya ulevi. Wewe si ulizaliwa una akili? Kuna mtu anazaliwa afu akili inakuja kuota baadaye. Akili inatengenezwa kwenye tumbo la mama. Hakuna mtoto anayezaliwa alafu ubongo unakuja kutokea baadaye. Maarifa ni chimbuko tu la ule ubongo, ndio tunapata maarifa. Sasa kuna ubongo wa mtu ambao hautoi maarifa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakuchoma kwa sababu wewe amekupa ubongo. Lakini Mwenyezi Mungu akasema huu ubongo peke yake hautoshi. Uone majibu ya Mwenyezi Mungu. Anakuletea mitume. Kaleta mitume 200,000 na kitu. Hawa wote wanakunasihi wewe. Wote wanakunasihi wewe, bwana hili baya hili zuri. Alafu wewe uende kwa Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu niliyakuwa mimi ni mlevi tu, au mimi sisali tu. Mwenyezi Mungu atakuchoma kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaida yake kwenye mitihani yake ushindwe wewe, mitihani yake anakupa na majibu kabisa. Kakupa hata kwambia mitume wale pale, ukupata habari wewe ya mitume wangu, ukupata ujumbe wa mitume wangu. Lakini Mungu akaona hapana, hata mitume wenyewe hawatoshi. Akakuleteni vitabu. Tumeambiwa kuna vitabu chungu mzima vingi vikubwa vinne. Katika hivyo vitabu ndani vina majibu yote. Mwenyezi Mungu atakuchoma. Kwa sababu gani? Ameshakuletea majibu katika vitabu vyake. Mungu kawaida yake kwenye mitihani anaanza kukupa majibu, alafu matatizo yanakuja baadaye. Lakini hiyo Mungu akaona haitoshi, si ndio kuna mashehe hao. Lakini Mungu pia kama akaona haitoshi, hata mazingira, maumbile ya dunia, maumbile ya mwanadamu, wewe unaweza tu kaangalia umbile lako tu hili. Tutafute kitu chochote kwenye dunia, kwenye umbile letu hili. Kuna fikra kubwa ambayo inaonyesha kwamba yuko muweza ambaye kwa binadamu wa kuzuka kama wazungu au wataalamu wa kisayansi wanavyosema binadamu alizuka. Ukiangalia tu umbile la binadamu, utumbo wa binadamu una mita 20, utumbo wa binadamu hatua 20 kutoka wewe, na umegawanyika sehemu mbili, kuna large intestine na small intestine. Katika ile small intestine ndio inapokea chakula kutoka kwenye tumbo, wenye kazi yake unachakata, na kama ukiangalia kwenye kamera unafanya chakula namna hii, unachakacha, unatoa protein, unatoa vitamin, unatoa sijui nini, unatoa nguvu na nishati, unatoa huko. Na wakati huo huo yale makapi yanasafirishwa, yanapokelewa, yanapelekwa kwenye large intestine mpaka wewe unatoa, unapata afya. Sasa hiyo kwa akili ya kawaida hata huwezi kuona tu mchakato huu kwamba kuna mtu ambaye kuna muweza ambaye mwenye ujuzi ambaye amefanya hivi.
Kwa hiyo mimi nilimsikiliza shehe katika aliyoyasema, nikaona shehe nilivyomhadithia akasema hapana, huwezi kuishia kuzungumza na mimi, naomba kwa nafasi yako na kwa fursa yako, japo wewe sio shekhe, wafikishie na wenzako, huenda wakaelewa kuliko mimi nikirudi nikiwaeleza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.